Yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe aliweza kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu labda pengine hangeweza kukwepa ule mtego wa yule bibi wa yule mkuu kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda pengine hata angepata mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akaweza kujiokoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, umechaguliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni lazima umhofu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia zako ziwe za kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitego ya ibilisi ukaweze kuiepuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe mtu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tafakari huyu Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zake walipanga njama ya kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakaamua wamuuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hivi wamekuja wanahitaji msaada wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye hakuyakumbuka yale yote ambayo yeye alifanyiwa na wale ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa na ile roho ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamsamehe, akawasamehe ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na roho ya kusamehe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhalani kwa mkakaziyo takufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliko Yesu.
Amen.
Na kamtakosana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muhalani kwa nduguyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takumanya wewe zari ni kukufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hamjakosana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye hata walitaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini akawasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu unaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako wanaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu wa watu hautakuzuia wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa umechaguliwa kwa mpango wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mipango yote miovu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakuepusha.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Yusufu aliweza kuepushwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana mpango mzuri nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie mtu mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 1 hadi 5, alafu tusome 11 hadi 48.
Wafalme wa Kwanza 1 hadi 5. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 1. Samahani, nimefika Wafalme wa Kwanza 1. Wafalme wa Kwanza 1. 1.
Wafalme wa Kwanza 1 kuanzia 1.
1 kuanzia 1. Mfalme ni wa kwanza. Biblia Takatifu linasema hivi: Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hivyo watumishi wake wakamwambia bwana wangu mfalme, na utafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili kwamba bwana wangu mfalme upate moto. Basi wakamtafutia mfalme kijana mzuri mipakani mwote mwa Israeli, wakamwona Abishagi, samahani, Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Ndipo Adonia mwana wa Hagitha akatabakari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watumishi 50 wapige mbio Mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona Mfalme Daudi amekuwa mtu mzima sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba alikuwa amekuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alikuwa baada ya yeye kuondoka, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
kutokee mtu mwingine ambaye atamrithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atachukua ile hatamu ya ufalme baada yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme Daudi alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia jinsi Mfalme Daudi alivyochaguliwa kuwa mfalme, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na ndugu zake, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye alikuwa wa mwisho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akamchagua yeye, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi hata yeye yule wa kumurithi, Bwana Yesu asifiwe, Mungu mwenyewe alikuwa ajichagulie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kunaye Adonia, Bwana Yesu asifiwe, akaamua ajichague yeye mwenyewe amrithi Mfalme Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na haukuwa mpango wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukuwa mpango wa Mungu Adonia awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Tena baba yake 11
11. 11 hadi 48.
11 hadi 48, bado hapo hapo ufalme wa samahani, hapo hapo Ufalme wa Kwanza 1:11. Biblia inasema hivi: ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Suleimani akasema, je, hukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagithi anamiliki na bwana wetu ya Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri tafadhali upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleimani. Enenda uingie ndani mwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukunipa mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu? Akasema, hakika yake Suleimani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi. Mbona basi anamiliki Adonai?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme Daudi alikuwa ameahidi ya kwamba Sulemani, Bwana Yesu asifiwe, ndiye ambaye ataenda kumrithi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Adonia akawa amejitangaza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haukuwa mpango wa Mungu yeye kumrithi Mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyumbani mwako na kuhakikisha maneno hayo. Basi Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme, ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Bathsheba akaingia akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi na mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Suleimani mwanao atamiliki baada yangu. Yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonai anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele na kuwaita wana wa mfalme wote pia na Abiathari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa hapo 30.
Hapo mstari wake wa 30, Biblia inaendelea kusema hivi 30, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema, kwa yakini Suleimani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme, akasema, bwana wangu mfalme. Daudi akisema, niitie Sadoki kuhani na Nathani nabii wa Benaya mwana wa Yehoyada. Nao wakaingia ndani mbele ya mfalme. Niendelee.
Endelea.
Naye mfalme akamwambia, twaeni pamoja nami mtumishi wa Bwana wenu, mkampandishe Suleimani mwanangu juu ya nyumbu wangu Mimi ni mkamtelemshe mpaka Gihoni. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii wamtie mafuta huko awe mfalme juu ya Israeli. Kapigeni panda mkaseme, Mfalme Sulemani na aishi. Kisha pandeni juu nyuma yake, naye atakuja ili aketi katika kiti changu cha enzi, kwa maana atakuwa mfalme badala yangu, ndiye niliyeweka awamiliki Israeli na Yuda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme Daudi.